12 na kura za ndio zipo 14. Kwa maana hiyo mimi bado ni meya manispaa ya Iringa, kwamba kikao hiki cha leo kimeshindwa kunitoa kwa sababu wameshindwa kufikisha 2/3 ya wajumbe wote kama ambavyo kanuni inasema. Nilichokiona kwenye baraza la madiwani, maana yake naibu meya amejikwaa, yani baada ya kusema uchaguzi yani mimi bado ni meya, ulimi wake umeteleza na kusema kwamba mimi sio meya. Amesahau kwamba meya anatolewa au anaondolewa kwa wajumbe wasiopungua 2/3. Na ninyi mmeona, dunia imeona kwamba kura zilizopigwa ziko 26, kura zilizoharibika zipo 12, kura za ndio zipo 14 na theluthi mbili ya majumbe wote wa manispaa ya Iringa ni 17. Kuna mambo mawili, theluthi mbili ilipaswa wathibitishe upigaji wa kile kikao, upigaji wa zile kura, ambapo theluthi mbili tumezidi kwa sababu tuliohudhuria tupo 26. Kwa hiyo kikao kilikuwa ni sahihi kabisa. Lakini ili meya au mwenyekiti wa halmashauri aweze kuondoka madarakani, kanuni iko wazi kwamba wajumbe 2/3 ya wajumbe wote ndio wanapaswa kumuondoa meya madarakani. Kwa madiwani ambao wamepiga kura za ndio za kutokuwa na imani na mimi, wako wajumbe 14 na wakati walipaswa wawe wajumbe 17. Kwa wamekuwa na deficit ya wajumbe watatu. Kwa maana mimi bado ni meya manispaa Iringa kwa kanuni hiyo, na ninachokiona kwamba na meya ulimi wake umejikwaa na akatamka kwamba mimi sio meya.
Sasa Mheshimiwa Meya, mara nyingi ulikuwa ukinyosha mkono kutaka kuweza kujibu baada ya tuhuma kusomwa, labda tuhuma hizi ambazo zimewasilishwa leo kwamba zina ukweli gani?
Kimsingi nilikuwa nikinyosha mkono kwa muda mrefu sana ili niweze kupata haki yangu ya msingi ya kuweza kujibu na kuzungumza mambo mengine, lakini nilikuwa nanyimwa haki hiyo. Ukisoma ile kanuni ya 3 inaeleza vizuri kwamba mimi nina haki kwamba mkutano wa dharura utaongozwa na makamu mwenyekiti na sio mwenyekiti. Mwenyekiti anayetuhumiwa ambaye ni mimi, isipokuwa kwamba mwenyekiti huyo mwenye kutuhumiwa atakuwa na haki ya kujitetea kwenye kikao hicho. Hii ni kanuni ambazo zipo za local government ambazo tunapaswa kuzisikiliza, lakini leo nimenyimwa haki ya kujitetea, lakini pia nilinyimwa haki ya kwenye kamati. Kamati imeeleza uongo, imesema kwamba mimi niliitwa lakini sikwenda, sikuitwa kwenye kamati wala sijapata muda wa kujitetea.
Wa kisheria. Sasa hapa watu wanashindwa kutafsiri tu nani 2 ya 3 inapatikanaje? Sasa hawa wenzetu wameshindwa, au siseme wenzetu, wameshindwa kutambua ni namna gani kutengeneza 2 ya 3. Kwa hiyo kitendo cha kuto kupiga kura kabisa, kurudisha vile ambazo zimeharibika, ndio zilizotengeneza mazingira kwamba kura za ndio zionekane zimeshinda kwa asilimia 100. Huo ndio mtazamo wa kisheria.
Kwa hiyo.
Na azimio la baraza la madiwani, baraza maalum limesema huyu mtu tuhuma zake zimethibitishika. Kwa hiyo inawezekana kuanzia leo asiendelee kuwa meya, na ametamka tu naibu meya alikuwa anaongoza kikao kwamba huyu si mstahiki meya tena. Kwa hiyo kuanzia leo maana yake anatakiwa akabidhi ofisi.
Kwamba hata wakati ule madiwani walizuiliwa kuja hapa kushiriki lile baraza, imejidhihirisha leo. Watu, mkurugenzi ametoa utaratibu wa kupiga kura, ballot paper zimetolewa hapa. Baada ya kwanza kuheshimu kwenda kupiga kura kwenye kidutu ambacho kimeandaliwa na mkurugenzi, watu wamechukua karatasi na kuingiza moja kwenye box. Hii ni ishara ya mgomo na hii ni ishara ya kuonyesha kwamba meya pamoja na timu yake wameshindwa kuendesha halmashauri. Kwa sababu kama walikuwa na haki yoyote, walipaswa kuonyesha kwenye maandishi kwamba hawajaafiki maelekezo ya tume ya uchunguzi. Sasa kitendo cha kutopiga kura ya hapana unamaanisha nini? Ndio maana ikaonekana kwamba kura ambazo hazina alama yoyote ni kura ambazo zimeharibika na hauwezi kuziingiza katika listi ya ushindi. Badala yake zile 14 ambazo zimeheshimu taratibu na kanuni ziko boksi mbili, ya ndio na hapana. Kwa nini haikufanyika hivyo? Waligairi kalamu ama nini? Huu mpango wao huu wa kuihujumu halmashauri tumesema umefika mwisho, na TAKUKURU lazima washughulikie jambo hili na sio mwisho wa kesi hii.